Chezea roho ya mauti kwenye uchumi.
Vingine ajabu sana, yaani kwenye uchumi sisongi mbele, sipigi hatua. Hii mikono napata hela sana, lakini nikizipokea tu zimepotea.
Amen. Ukizipokea zinapotea. Amen.
Nikawa nimeenda tena nikikopa, nilikuwa nimecheza, nikawa nimepokea 1,600,000. Kufika ndani, kumbe wakati huo watoto wakawa natamani hizi TV kubwa flat.
Kubwa
Nikawa nimeenda nimechukua ile flat ya mtu nikamwambia yani ndani ya miezi miwili hela yako nakulipa.
ya bei kubwa.
Nikachukua ile flat nikaweka ndani, nikaa nafurahi, nikiangalia nafurahi.
Unafurahi moyo wako sasa.
Navunja ile hela kwanza. Kuna mdada mmoja alikuwa anadaiwa, nikaa nimemkopa hela na yeye ilikuwa ni hela ndefu kidogo kama 300,000, na huyo wa TV ni hela ndefu vile vile, na hapo inatakiwa ya chuo kwa ajili ya Noela.
Amen. Ya Noela ndio.
Nafikisha ile hela ndani tu, kulikuwa na chaji kwa tumeazima, tukasikia pa, niko sebuleni, hela sijaingia nazo chumbani,
Hajaingia nazo ndani.
chaji.
Mnakumbuka nilishawaambia. Yaani matatizo yanafuata hela. Unakumbuka nilishaiongea hapa?
Amina.
Yaani ukipata hela tu tatizo linapiga hodi.
Chaji ile ikateketea ikaungua.
Ehe.
Tukasema ni nini? Kuna shida gani kwenye umeme?
Nini tena?
Basi kile nikadharau, nikasema ni kitu kidogo, hamna shida. Nikaa nimemwita yule mdada ambaye nilimwazima hela yake 300,000, nikamhesabia ile 300,000, nikampa hela zake.
Kampatia.
Wakati tuko pale tunaendelea kushangaa, tukasikia tena moshi mkubwa ukatoka. Ni nini? Ile TV kaa imeungua.
Imeungua. Ai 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 ai. Roho ya uharibifu.
Sikuingia chumbani, kaa nimetoa hela ya Noela, nikamwambia kamata yako kwanza. Nikabaki na ile hela ya TV, nikaa nimetuma.